Hello, kwa majina naitwa Karen Charles na mwenzangu pia anaitwa Fatia Jacob.
Naitwa Remigius Emmanuel Vincent, napatikana hapa hapa Ustawi.
Ayubu Isa Mdem ni mtumishi taasisi ya ustawi wa jamii.
Naitwa Anifa Thabit, nasoma Institute of Social Work.
Naitwa Asha Bakari, nasoma ustawi wa jamii.
Unaniona, unanisikiliza Fadhaget TV.
Unanitazama kupitia Fadhaget TV.
Fadhaget, maarifa kwa jamii.
Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Mambo vipi? Hii ni Fadhaget Radio na Fadhaget Television. Leo niko na wanangu ustawi wa jamii, tunaongea mambo mawili matatu na kuhusiana na bonanza kali ambayo inaendelea leo ustawi wa jamii. Niko na mwanangu hapa Jumbe Mwalembe, tutakuwa tunakinukisha na tutahoji watu mbalimbali na wastaa mbalimbali, maselebrity mbalimbali wa chuo, utawasikiliza hapa hapa kutoka Fadhaget Television.
Kama kawaida, bash ya chuo cha ustawi, yani namaanisha Freshers Bash, itafanyika ndani ya Club Legend.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget Sanitarium Clinic.
Sasa mambo vipi? Kwa majina?
Naitwa Remigius Emmanuel Vincent.
Tueleze kidogo Tanzania, ustawi leo kuna kitu gani?
Leo ustawi kutakuwa kuna party ambayo itakuwa inahusisha wale watu wote ambao mwaka wa kwanza.
Kitu gani hasa vinaweza vikafanyika leo hapo watu watarajie?
Cha kwanza kutakuwa kuna michezo mbalimbali. Ila mchezo mkubwa nadhani kila mtu anafahamu, mpira ndio mchezo ambao unaweza kuchukua ile hali ya jamii nzima ya hapa chuo kuangalia kitu kwa makini na kufuatilia. Baada hapo mimi naweza kusema kwa vyuo vyote wowote wanaweza wakaja wakaribishwa. Sisi ustawi mzee, wao wenyewe wanajua hicho kitu.
Yaani nataka nijue vibe ya usiku likoje baada ya mchezo.
Bwana, baada ya mchezo watu wote ni club legend. Unajua tena club legend.
Naitwa Ayubu Isa Mdem.
Leo chuo cha ustawi wa jamii tumeona kuna bashasha bashasha, nini inaendelea?
Shughuli ya leo ni kukaribisha wanafunzi wapya wa kwanza kwa tumeamua kukaribia kwa staili ya mchezo. Lengo kupata vipaji vipya kwa wanafunzi wapya.
Hapo hapo kwenye vipaji vipya na navifahamu mashindano ya Shimivuta yapo karibuni kuanza. Je, katika kujiandaa na hayo mashindano mtatumia hii bonanza katika kuangalia baadhi ya wachezaji ama wachezaji washapatikana na maandalizi yashakamilika? Labda ungeelezea kidogo maandalizi ya Shimivuta yako vipi mpaka sasa hivi?
Maandalizi ya Shimivuta yako vizuri, yamekamilika kwa asilimia kubwa. Mpaka sasa hivi timu ishachaguliwa na washategemea kuanzia tarehe 9 Mwanza. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni tunasubiri tu siku ya safari ifike ili tushiriki.
Okay, Fadhaget TV ni sehemu mojawapo ya kuweza kujitangaza na kujionyesha kwa jamii nini mnafanya. Nadhani watu wengi wanafahamu chuo cha ustawi kinafanya nini kwenye kujitangaza kidogo kinaongoza. Unawaambiaje wadhamini wengine ambao wanaweza wakaja wakajitokeza ili kuwasaidia changamoto kama hiyo ya kwa mfano kama kuachwa kwa timu hii, timu ya basket isijitokeze? Namaanisha kwa kuwakaribisha wadhamini, labda kuna mtu anaweza kuwasaidia.
Kweli milango iko wazi kuwakaribisha wadhamini aina yoyote waje tusaidie, na ni sehemu sahihi kwa sababu ni mambo ya jamii.
Okay, tunaendelea na kuhoji mastaa mbalimbali au ma celebrity wa chuo cha ustawi wa jamii.
Kwa majina naitwa Hussein Kisusu.
Katika uongozi wako kitu gani ambacho unakikumbuka na unajivunia mpaka sasa?
Kikubwa najivunia experience ambayo nimepata, kwa sababu unajua uwaziri wa chuo ni part ndogo ya uwaziri mkubwa, kwa maana kwamba hapa tuna wanafunzi wachache, lakini experience tuliyopata ni kubwa zaidi ya ile ambayo unaongoza wale, kwa sababu changamoto ni nyingi. Kwa hiyo kikubwa ni experience ambayo najivunia ambayo nimepata. Kwa kama waziri wa michezo unahitaji ku interact na wanafunzi, wachezaji mbalimbali, wapo wa netball, wa football, wa volleyball, michezo tofauti, unajua, kwa hiyo unapo interact nao tabia tofauti, kwa hiyo namna gani unaishi nao, nafikiri hiyo ndio tabia ambayo ndio kitu ambacho kiukweli ilikuwa ni changamoto, kwa sababu kila mtu anakuja na tabia yake. Nafikiri ni moja ya vitu ambavyo navikumbuka vilinipa changamoto kuishi nao, lakini mwisho wa siku nashukuru niliweza kumaliza vizuri. Hapakuwa na changamoto kubwa ambayo ilifanya ikaniharibia siku.
Uongozi wako ni moja ya sehemu ambayo ilikufanya Ukaendelea kusoma na masters hapo chuo cha ustawi wa jamii?
Hapana, hapana. Hii ni dream ambayo nilikuwa nayo, yani tunaitaga kama self actualization. Ni kitu ambacho nilikuwa nacho before. Kwa hiyo uongozi ulikuja tu kama part ya safari yangu, lakini toka nasoma chuo au toka niko katika level fulani ya chini, nilitamani siku moja nije niwe na elimu ya masters. Kwa hiyo siwezi kusema kama uongozi ndio umenifanya niwe nisome masters.
Okay, nashukuru.
Poa.
Bado tupo ustawi wa jamii, niko na mwanangu Jumbe Mwalembe, bado tunaendelea kuhoji wanachuo mbalimbali ambao ni ma celebrities. Fadhaget, maarifa kwa jamii.
Okay, mtazamaji wa Fadhaget TV, nimekuja katika Vimbweta. Nimekutana na baadhi ya wanafunzi. Lakini uwanjani kuna bonanza linaendelea la Freshers Bash, lakini wenyewe nimewakuta bado wanapiga kitabu hapa. Sasa sijaelewa wenyewe maana yao nini, kwamba hilo bashi aliwahusu ama vipi. Lakini cha kwanza tujue majina yao afu mambo mengine yataendelea. Kwa majina?
Kwa majina naitwa Anifa Thabit, nasoma Institute of Social Work,
Okay.
Social Work
Diploma 1, Diploma 1.
Diploma 1.
Fauzia Suleiman ni mwanafunzi wa Diploma 1 Social Work.
Kwa majina naitwa Asha Bakari, nasoma hapa Institute of Social Work, Diploma 1. Yeah.
Kwa hiyo kumbe wote mliambizana, wote diploma 1 mje kukaa meza moja, msiende, yani msusie bashi.
Ah, hapana, hatujaambizana ila tumekutana tu, yani ghafla imetokea tumekutana hapa, kwa sababu mara nyingi sana hizi ni sehemu zetu za kujisomea.
Kitu gani hasa kimekufanya uje kukaa huku kati wenzako wapo huko wanashirikiana, nasikia mamuziki hapo, alafu uzuri zaidi wewe ni mwanafunzi wa, yani tamasha linakuhusu kwa sababu ni freshers diploma 1.
Mimi kilichonifanya mpaka sasa hivi nipo huku najisomea mwenyewe, sababu yale naona kama kule yani sijavutiwa, alafu nikiangalia dini yangu yenyewe hairuhusu. Hivyo tu.
Dini hairuhusu kuangalia kitu.
Yani kwa yale mambo ya miziki miziki yani sijavutiwa yani.
Fadhaget, maarifa kwa jamii.
Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Fadhaget TV, maarifa kwa jamii.
Inakuja kwa udhamini wa Fadhaget Nutrition Science, kitengo cha science ya virutubisho tiba vilivyo na uwezo kamili wa kupambana na magonjwa ya binadamu kama vile UTI sugu, pressure, kisukari, upungufu wa nguvu za kiume, vidonda vya tumbo, matatizo ya uzazi kwa kina mama, uvimbe wa kizazi, miguu kufa ganzi, miguu kuwaka moto na dalili nyingine nyingi za hatari kiafya. Piga kwa ushauri 0712 70 51 58, 0757 93 13 76 na Dr. Fadhili Emili wa Fadhaget Nutrition Science. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe channel yetu.